Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa katika juma la kwanza la mwezi mtukufu, mwezi wa mfungo sita, Rabiul Anwar na Rabiul Awwal, mwezi ambao kwamba jumhuri ulama wanafahamisha ya kuwa ni mwezi mtukufu wafaa sisi kuutambua na kueleza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ndiyo mwezi alozaliwa ndani yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama tunavyojua kwenye akida yetu ya kuwa hakuna jambo lafanyika katika ulimwengu isipokuwa liko katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule sahaba kuwa ni sahaba na wewe kuwa ni katika ummati nabii, umezaliwa katika miaka hii, na yule aliyokuwa wakati wa Nabii Allah Nuh na mwingine, kila mmoja haja apply kuwa mimi nataka kuwa katika kaumi hii, nataka kuzaliwa mwaka huu au siku hii. Haya mambo yote yako katika mipango ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwake katika mfungo sita, ni Mwenyezi Mungu amekusudia mwezi huu adhihiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka ikiwa mtu tu kawaida au chama au serikali inapotaka kufanya jambo lake, hafanyi kwa kubahatisha, hupanga kwa biashara hii nitaifungua mwezi kadhaa, siku kadhaa, time kadhaa. Kila kitu huwa kiko katika strategic, mimi nilifanye vipi lifaulu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni hakim, ni mubdi'. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yake yote yamekaa kwa mipango. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe mwezi wa mfungo sita ndiyo mwezi atakayozaliwa mkubwa wa viumbe, mtukufu wa viumbe. Hakuna kama Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa ni mtukufu kushinda wote ila Mola Subhanahu wa Ta'ala. Malaika, manabii, wanadamu, hata pepo yenyewe, hata Al-Kaaba. Lau tu swala litakuja Mtume na Al-Kaaba, nani mtukufu? Moja kwa moja ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo madamu huu ndio mwezi ambaye kwamba amezaliwa, inakuwa ni vyema kumtangaza, kumweleza, kwa sababu watu kama wanavyotuambia ulama wameumbwa kupenda kitu wanachokijua. Huwezi tu kawe wapenda kitu hukijui, utakuwa huna akili. Yule mpaka akampenda yule player, amemjua, amemwangalia, akachukua historia yake, yuko hivi yuko hivi, acheza vizuri, basi akawa sasa yuampenda mpaka shati lake ataandika jina la huyo player. Kama ni team, huwezi tu ukainuka ukasema napenda timu fulani, isipokuwa umeijua, umeifuatilia, na yote ambayo kwamba tutakaotoishi nayo katika ulimwengu. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakikaniwa kutangazwa, kuelezwa, watu wamjue, ndio watekeleze moja katika maamrisho ya Uislamu. Moja katika maamrisho ya Uislamu ni kumpenda mbali na kumfuata. Kumfuata ni jambo na kumpenda ni jambo. Kufuata ni viungo, kupenda ni moyo. Na sisi tumeamrishwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ulama wanatuambia, bali si ulama wa Kiislamu peke yake, hata mafilosophies wanasema ya kuwa kitu mara nyingi wakipenda kwa sababu kadhaa, kuna sababu wamezipanga, walotaja 3, walotaja 5, walotaja mpaka 15. Moja katika mambo ambayo kwamba yanakufanya wewe umpende mtu au upende kitu ni kuwa kile kitu ni kizuri. Kitu kizuri, kitu kizuri hupendwa tu. Yani wewe mfano umepita nyumba nzuri, umeiona imejengwa, moja kwa moja moyo wako utafanya nini? Utapenda. Umepita umeona mti una maua na umefunuka vizuri, jamal, beauty, kitu kizuri kinamsukuma mwanadamu kupenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mzuri na ameelezwa katika vitabu, nyele zake, kope zake, macho yake, pua yake, rangi yake, mkono wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jamal ala aljamal, ni mzuri, mzuri wetu nabia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam unapomsoma ukaona uzuri wake katika yale masomo, si ajabu ikasukuma kwa kule kumpenda na ukamuona haswa kwenye ndoto, ukazidi mahaba. Wasema ya kuwa katika mambo yenye kuvutia mtu kumpenda yule mwenzake ni kufadhiliwa. Kufadhiliwa ni kuwa mgonjwa, mtu akaja akasimama na wewe akakufadhili mpaka ukapoa ukarudi nyumbani, au mtu wako, utakuta tayari moyo wako umefanya nini? Umetwist, umeanza kupenda, umeanza kumheshimu. Jambo la fadhila pia la jenga mahaba. Ndio maana Uislamu wahimiza kupeana, kufanyiana wema, kutoleana sadaka. Haya mambo yanajenga tahadu, tahabu. Peaneni hata zawadi, mtapendana. Kwa hiyo, na ikiwa suala la kufadhiliwa la sukuma moyo kumpenda aliyekufadhili, hakuna fadhila katika maisha yako kama Mtume kukupatia Uislamu. Akawa ni mwaminifu katika kuuleta Uislamu, akabeba mazito yote na vita na fujo lote lilompata katika maisha yake bila ya kurudi nyuma, kuhakikisha Uislamu mimi nimefanya nini, nimeufikisha. Ambapo watu pesa tu za chengwa hazifiki, zitapigwa pande huku na pande huku na pande kule. Ilmu pia imekuwa hivi sasa haifikishwi sawa sawa kwa walimu wa mashule, kwa walimu wa madrasa, kuna mushkila mkubwa. Ndio maana tulikuwa na mkutano kabla ya mwezi takriban, tukawa tuzungumza baadhi ya mambo na baadhi ya wazee na mashekhe hapa hapa Malindi. Mmoja katika wanawake akasema, mimi mbona nashangazwa hapa mjini, mtoto wangu sasa ana miaka takriban 6, yuenda madrasa akirudi, bado tu yuko Alamtara. Huku baada ya Alamtara kuna nini? Miaka 6, ambapo yatakikaniwa wakati wa umri wetu sisi mashekhe waliotusomesha tushahitimisha miaka 6 madrasa. Mwaka mmoja juzu huwa umemaliza ghaliban, kuanzia alif b ile ni miezi miwili mitatu, waingia suratul Fatiha, ukichelewa labda ni mwaka mmoja unusu wamalize. Sasa miaka 6, kila mtoto akienda akirudi, ukimwambia fungua kitabu chako cha fiqhi umfika wapi, hatoki kwenye arkanul Islam, yuko pale pale, na huku hatoki kwenye sura fulani, hakusongewi mbele. Ye mwenyewe akasema, katika niliyoyaona, hawa walimu hawakai madrasa, huwata wale watoto wakubwa wakawachapa na kuwafundisha wale wadogo. Yeye mwenyewe usubiri mwisho wa mwezi angalie fees. Je, madrasa zimekuwa ni chambo? Wazi wazi. Swala kama hili ana haki kuzungumza.
Kwa nini mtoto awe yuenda yuarudi, yuenda yuarudi, yuenda yuarudi? Na we mwalimu, madamu huna wakati, weka mwalimu. We huna wakati, weka mwalimu, watoto wasome. Lakini fees tozitaka, kusomesha hatuna wakati. Hai ni khiana, khiana ya wakati wa watoto. Na hizo ni baadhi za madaris. Madaris zingine mashallah, miaka miwili mitatu wamkuta mtoto kweli amehitimisha mswahafu, vitabu yuwasoma, yuendelea ilmu yake kadhaa. Kwa hiyo tukizungumza fadhila, fadhila ni jambo ambalo kwamba lamsukuma mtu kumpenda yule aliyemfadhili. Na tukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu aliofadhili umma kama huu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoufadhili, kuupatia utajiri wa ilmu, kuupatia utajiri wa akhlaq. Si mali, mali yataibwa, yatapotea, lakini kuna mtu akaja akaiba tabia yako. La, tabia ni mali makubwa, na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea mambo kama haya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakikaniwa kuenezwa, atakikaniwa kutangazwa, atakikaniwa kuelezwa sira yake kwa kila namna, ili tujengeke nyoyo zetu kumpenda, na kumpenda itapelekea kumfuata, na kumfuata itapelekea kumtetea, wa hakadha. Kwa hiyo juma hizi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia, mazungumzo yetu yatakuwa ni sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuchukua mambo hapa na pale kwa lengo la kujenga mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mimba yake kulikuwa na maajabu mpaka kuzaliwa, na baada ya kuzaliwa maajabu yakazidi. As-Sayyida Amina radhiyallahu anha wa ardhaha, huyu ndiye ni mamake, na babake ni Abdullah. Abdullah alipomuoa Amina, kwa baada ya miezi fulani akaenda safari yake ya kibiashara. Alikuwa akienda kutarazak safiri kama hivi sasa watu, mtu wa Malindi atakuwa afanya kazi Nairobi akirudi, mwingine afanya kazi Arabuni akienda akirudi, wengine Uingereza. Kwa hiyo Abdullah alikuwa namna hiyo, alikuwa akienda akifanya biashara zake akirudi. Wakati huo alipokuwa ameenda sehemu za Sham, kisha kurudi kwake akarudi kwa Madina kwenda kusalimia wakwe zake. Na hii kuonesha ukisha kuoa kwenye nyumba watembelee hata mara moja moja, ni haki yao, wamekupa binti yao, na wewe alal aqali kwenda kuwatembelea, kuwasalimia. Wakati wa kurudi akashukia Madina, akawa mgonjwa, akafariki Madina. Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye tumbo la Amina, ndio maana babake hakupata kumwona, ndio akawa Mtume ni yatima. Asaida Amina asema, niliona usingizini. Hii ya usingizini ulama ndo wameitafsiri. Wakati nilipokuwa na mimba, mwangaza ukimulika kutoka kwenye mwili wangu mpaka nikaona majumba ya Sham. Asaida Amina yuko wapi wazungumza maneno haya? Yuko Makka. Sham ni kilomita 1200 takriban. Asema nikaona mwangaza umemulika katika mwili wangu mpaka nikaona kusur, nikaona majumba ya Sham kwa mwangaza uliotoka. Kwa ndoto si jambo kubwa sana, ni jambo zuri, bishara, lakini si kubwa sana madamu umeona kwa ndoto. Ndoto huona mengi, hata huona maiti, ukaona hata akhira, ukaona na kila kitu. Madamu ni ndoto ni kwepesi.
Huyu huyu Asaida Amina asema, kisha mara nyingine sasa katika riwaya akaona mwangaza kwa macho, si kwenye ndoto sasa, ayanan, wazi wazi, mwangaza kama ule ukamulika kutoka kwenye mwili wake mpaka akaona kwa macho yake kusura Sham. Mpaka ulama wakatuambia ile ndoto ilikuja kumuandaa kisaikolojia. Manake wewe hivi sasa ukae, kisha ukipeleka macho yako uone tu Nairobi, utashtuka, sasa ingwaje, kuna shida gani? Kwa sababu macho yetu huwezi kuona Nairobi na wewe uko Malindi. Hatuna nguvu hiyo, macho yetu hayajapawa nguvu hiyo. Sasa ikawa ni kama maandalizi, mwanzo akapatiwa ndoto ili ajiandae, kisha aje aone hakika. Akauona mwangaza umemulika kutoka kwenye mwili wake mpaka ikadhihiri majumba yaliyoko Sham. Taban hapo kuna miujiza mingi. Miujiza ya kwanza, mwangaza wa 1200 kilometers haijafika mpaka sasa teknolojia kuwa na tochi au spotlight yenye kumulika 1200 kilometers, hakuna hiyo. Ni haya haya yetu tu ya 100 meters yawezekana, kipiga hapa ikakufikishia mpaka mahali fulani, baada ya hapo ni giza tu. La pili, hayo macho hivi sasa mathalan spotlight la Mwenyezi Mungu, jua limemulika, limemwaga mwangaza ulimwengu mzima, hata Maka na Sham, ulimwengu mzima. Lakini nani ana macho tumpandishe juu ya mnara aone Lamu, aone Garseni? Kweli mwangaza upo, lakini wewe huna macho ya kukuwezesha kuona masafa kama hayo. Ikawa ni miujiza pia au karama, maki miujiza huwa ni ya manabii, ikiwa ni jambo la ajabu Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia Amina katika kumsharifisha kubeba kiumbe mkubwa kama huyu. Riwaya ya tatu, wakati wa kumzaa, alivyokuwa yuwamzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kulimulika nur mpaka nikaona majumba yaliyoko Sham. Ikawa mara mbili ni kuona hakika na mwangaza wa hakika, na mara moja ndio ambapo kwamba ilikuwa ndani ya usingizi. Hii ilikuwa ni sharaf ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuonesha huyu kiumbe anayekuja ataweka mwangaza na nur katika ulimwengu wote. Asaida Amina asema katika mimba ya huyu sikupata kusikia uzito, thiqal. Mimba ni uzito, hata mimba, hata ukila piga biriani lako nusu sinia, ukitoka utaona vile unavyotembea mpaka ianze kushuka. Ndo wanawake wakiwa na mimba wakifika miezi 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, utamkuta sasa kiuno uzito, akitembea ile thiqal, uzito wa kubeba mimba. Basi Sayidah Amina asema mimi katika mimba ya huyu sikusikia uzito wowote. Asema sikusikia uchungu, sikusikia uchungu. Hizi ni maumbile ya kike wakati wa mimba, kusikia uzito, kusikia utungu. Lakini Sayidah Amina asema mimi sikusikia utungu. Asema Sayidah Amina wala sikusikia umito. Utakuta mwanamke akishika mimba mwingine hawezi tena barshiti la mume wake, hawezi kumsikia, kumwangalia mume wake, usikie harufu mbaya, na wewe siku zote umeishi naye. Mwida ataanza kutafuta udongo, mwingine utafuta makaa, mwingine utafuta ubani. Huwa kuna vituko vituko pale nyumbani va umito. Lakini Sayidah Amina asema sikusikia uzito, sikusikia utungu, wala sikusikia umito. Ndio ulama wasema, atasikia vipi uzito na kilichobebwa ni nuru? Atasikia vipi uzito na atakachokizaa ni nuru? Atasikia vipi utungu na hapo mwilini mwake yote ni nuru? Nur haileti uzito wala haileti utungu wala haileti umito. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzwa kama nur, mara nyingine katika fahamu zetu inakuja ni nuru ya maanawi. Manake nur kuna mbili, kuna nur maanawi na kuna nur hisi. Nur maanawi ni mtu anapokuwa mwema, ibada, ukimwona tu sura zake utahisi huyu mtu ana nur. Aweza kuwa yeye mwenyewe ni mweupe, aweza kuwa ni mwekundu, aweza kuwa ni mweusi, lakini uso wake wamulika nuru ya kumcha Mungu na ibada na tabia njema. Na kuna mwingine hana nur, ana giza. Aweza kuwa ni mweupe, sura zake zina giza kwa sababu ni dhalim, kwa sababu ni fasik, kwa sababu ni jeuri, kwa sababu ni khain. Hizi vitu vinamfanya hata kama ni mweupe wa rangi, lakini kuna giza fulani laonesha katika uso wake. Sasa hii inaitwa maanawi. Kisha nur hisi ni kule kumulika kama taa, mwangaza haswa ukatoka kwenye mwili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapozungumzwa kuwa ni nur, azungumziwa kuwa ni nur maanawi na ni nur hisi. Nuru zote anazo. Sisi ni vigumu kuwa na nur hisi, ni rahisi kuwa na nur maanawi. Shika Qur'ani, kuwa na tabia njema, kuwa na qiyamul layl, kuwa msamehevu, usibebe uchafu ndani ya moyo, kuwa ni mtu tai', bas utakuta ile nur maanawi moja kwa moja yawa katika mwili. Anayekuona afurahi, anayekuona yamkumbuka Mwenyezi Mungu, anayekuona yualeta tauba yeye, kwa sababu wewe ile nur ya dini inaathir kabla ya maneno. Ama nur hisi ni ngumu, ni mpaka Mwenyezi Mungu amekujalia kweli kweli. Kuthibitisha ya kuwa nur hisi ni jambo lawezekana. Kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam, katika miujiza ya Nabii Allah Musa alayhi salam, takhruju baydaa min ghairi su, katika Qur'an, mbali ya masala ya nyoka na nini, ilikuwa moja katika miujiza wake mkono wake ukimulika mwangaza. Kama ni maanawi, ni uso wa tosha wa Nabii Allah Musa, ni mtu mwema, yuwapendeza. Hakuna haja ya mkono au mkono upendeze ndio ni nini mkono kupendeza. Lakini ulama wameeleza takhruju baydaa min ghairi su, manake ni kumulika mwangaza. Sasa ikiwa mkono wa Nabii Allah Musa waweza kutoa mwangaza, basi mwili mzima wa mtume waweza kutoa mwangaza.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Huyu ni ashraf wa a'zam sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika Sahihi al-Bukhari kulikwenda masahaba wawili kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakaa na mtume mpaka kukaingia giza sana. Yule mmoja alikuwa na kifimbo. Katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ni sahih. Alipotoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na giza limetanda, fimbo yake ikamulika mwangaza kama kuwasha tochi, kwa baraka ya jalsa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Si amekaa na nur? Hata wewe ukiwa wataka moto kwenye sigri la mwenzako, utachukua kijiti au nini ukaweke, kisha kushika, utaenda huku kufanya nini? Weke. Kwa baraka ya jalsa waliokuwa nayo, basi wakitoka lile kubabaika na giza, Mwenyezi Mungu akatoa mwangaza kwenye fimbo walioishika. Hadithi yasema wakaenda mpaka wakafika mahali pa kuachana, huyu nyumbani kwao ni huku na huyu nyumbani kwao ni huku. Basi ile fimbo walipoivunja, huyu yake ikang'ara na huyu yake ikang'ara, mpaka wakafika majumbani mwao. Ikiwa fimbo yaweza kutoa mwangaza, Basi mwili wa Sayidah Aminah ulombeba Mtume sallallahu alaihi wasallam mimbabi aula waweza kutoa mwangaza zaidi na zaidi. Scientifically, mwili wa mwanadamu unayo vitu vya electronics, electricity. Ndio maana ukishika mahali pa spaki unarushwa, kwa sababu wewe mwenyewe unayo spaki. Kwa hiyo ni masala ya voltage na technical mambo kidogo utoe mwangaza. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala aijua teknolojia hiyo, aifanye fimbo itoe au mwili utoe. Kwa hiyo pia mwili wa mwanadamu ni kabili ya kutoa mwangaza. Mbali ya wale wanaoishi kama Tana River, kuna wadudu haswa wenye kuwakataa mdudu. Mimi mwenyewe nishawaona, na wafikiri wingi labda wameshaona kwenye giza, utakuta mwida kumwangaza pap, mwisho kisha ameizima ile. Ikiwa yule mdudu waweza, kwa nini mwili usiweze? Ndio maana hadithi ya Sayyida Aisha radhiallahu anha, hata kama ulama kwa kihadithi wamesema ni dhaif, lakini kwa maana ya hadithi inakubali mwili kutoa mwangaza. Si lazima hadithi ile ithibiti kisanad iwe ni sahih, yatutosha ya kuwa mwili wa mtume waweza kutoa mwangaza. Na ndio sindano ilipomwanguka, alipoingia mtume katika chumba na ilikuwa ni giza, asema mwangaza ulimulika nikaokota sindano. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiumbe mkubwa. Tusikubali kutia katika nyoyo zetu maekta, tusikubali kutia katika nyoyo zetu waimbaji, tusikubali kutia katika nyoyo zetu wachezaji mpira, tusikubali kutia katika nyoyo zetu wanasiasa wala watajiri wala yoyote. Atosha Allah wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwaingiza hawa ni nur katika mwili wako na katika maisha yako. Umejihifadhi na watu ambao kwamba hawana uwezo wowote. Ni Mwenyezi Mungu amewakirimu kwa cheo, amewakirimu kwa mali, amewakirimu kwa jaha, au amewakirimu kwa hizo talent za kuimba au za kucheza, lakini si watu wa kutiwa ndani ya moyo. Moyo wako ni mahali patukufu, usitie takataka, tia kitu cha kheri. Na ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala haangalii amali zetu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, Mwenyezi Mungu haangalii mwili wako umenenepa vipi, umekaa mzuri vipi, la, hata ukakonda, hata ukawa mgonjwa, hata kama una maradhi ya mafigo, lakini Mwenyezi Mungu yuangalia moyo, na sio moyo ambao kwamba labda umetiwa betri pia hata uangalia, au mtu ana maradhi ya valves katika moyo, la, ni masala ya moyo umetaallaq na Mola Subhanahu wa Ta'ala, moyo wenye kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, moyo wenye safa. Mwenyezi Mungu yuangalia ndani ya moyo. Kwa hiyo moyo unaoangaliwa na Mwenyezi Mungu, hakikisha hukuingiza ndani yake isipokuwa chenye kuadhimishwa na kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache tumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.